Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Tukiendelea na taarifa zaidi, tuzamie taarifa ya hapo awali ambapo kizaazaa kilishuhudiwa bungeni Jumanne baada ya mabadiliko kufanyika kwenye kamati mbalimbali ambapo baadhi ya wabunge walihamishwa baadhi ya kamati, hili likiibua mjadala mkali miongoni mwa wabunge. Baadhi ya waliotolewa akiwemo mbunge wa Suba Kusini Caroline ama Caroli Omondi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa katiba. Omondi amedai kuwa hatua hii ni ya kutishia wabunge ambao hawaungi mkono serikali pana. Madai hayo ambayo kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameyakana. Na kama anavyoarifu mwanahabari Daniel Kariuki, kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed amedai kuna mpango wa kuwaondoa wale wasiofuata msimamo wa chama.
Mabadiliko kwenye kamati za bunge yanatarajiwa kwa wale wasiofuata msimamo ya serikali pana. Jumanne bunge la kitaifa limeidhinisha mabadiliko kwenye kamati mbalimbali, baadhi ya wabunge wakiondolewa haswa kwenye kamati zenye ushawishi. Baadhi ya waliotolewa ni mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi ambaye ametolewa kama mwenyekiti wa kamati inayohusiana na utekelezwaji wa katiba. Hatua hii ikimfanya mbunge huyo kutoa cheche kali bungeni akisema huu ni mpango wa kiongozi wa wachache Junet Mohamed kwa ushirikiano na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah.
The question the majority leader is raising is very fundamental. Whether the committees belong to the selection committee or to the parties. What he is saying and what the minority leader is saying are different.
The Honorable Caroli Omondi is clearly misleading the House because the whip is true, has not discharged him from the committee. I did allude to the fact that there are people who are members, who are chairs of committees, who are holding other committees. Honorable Caroli Omondi was one such member.
Caroli ambaye alichukua nafasi ya Junet ya katibu mkuu kwenye chama cha Azimio amedai kuna njama kutokana na mabadiliko haya, huku Junet akidai kuwa hivi karibuni wale wasiofuata msimamo wa chama chuma chao kimotoni.
Caroli cannot claim that he has been discharged. It is true. And Millie Odhiambo, the minority whip, has not discharged you.
But the one Honorable Caroli is talking about is coming, Mr. Speaker. It's on the way. It's on the way, I can promise you as the leader. It's in the way, it is coming, Mr.
Point made.
Speaker. Yeah, it's coming.
Members have been mistreated in this house, where political differences are brought into this house. They don't want me to chair CIOC because I'm going to oversight general elections. They want to rig the elections. That's why they don't want me in CIOC. And that is the reason.
Order. The Speaker will ensure that you get a hearing to defend yourself if the process is either malicious or based on reasons that you don't agree with.
Kwenye bunge la Seneti, maseneta wamepinga baadhi ya mabadiliko kwenye sheria kuhusu kesi za uchaguzi ambazo zinafanyiwa marekebisho, huku kiongozi wa wengi kwenye Seneti Aaron Cheruiyot akishambulia naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i kwa madai kuwa kuna mpango ya wizi wa kura kwenye uchaguzi ujao. Daniel Kariuki, KTN.